بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين. Ndugu zangu katika imani, yaqulu shair: idha sakhara al-ilahu unasan bisa'idin fa innahum su'ada. Allah tabaraka wa taala akikuwafikisha wewe kushughulikia jambo tukufu, basi na wewe unakuwa miongoni mwa watukufu. Hakuna kitu kitukufu kuliko vitu vyote katika ulimwengu tulionao. Hakuna kitu chenye faida zaidi kuliko vitu vyote katika ulimwengu tuliokuwa nao. Hakuna kitu chenye maslahi na viumbe wanadamu katika ulimwengu huu kuliko vitu vyote zaidi ya kitabu cha Allah Al-Qur'anul Karim. Hakuna. Kwa hivyo Muislamu ukiwafikishwa na Allah kwa miongoni, hata kama ni wachache, lakini unadili na kitabu cha Allah katika maisha yako, unashughulikia kitabu hicho, wewe ni katika watukufu sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah huinua watu kwa Qur'ani na huwadhalilisha watu kwa Qur'ani. Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa watu ambao wanainuliwa kidaraja katika maisha hasa yajayo ya akhera kwa sababu ya hii Qur'ani. Kwa hivyo jione fahari kubwa sana Muislamu kuwa miongoni mwa wachache katika jilsa hii waliokaa kwa ajili ya Allah, tena wakishughulikia kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Kitu muhimu tu, ya Rabbi, zifanye ikhlasi zetu ziwe kwa ajili yako, na ya Rabbi tujalie tudumu na kheri kama hizi katika maisha yetu, kwani tumeletwa hapa si kwa jambo lingine lolote lile, tukutumikie wewe Allah tu, hakuna kitu kingine. Na haya ni maneno yako ambayo sisi ndio mwongozo na tiba yetu katika maisha. Ya Rabbi tudumishe katika kheri kama hizi. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani, Suratu Fussilat, aya tunaondoka na leo ni aya ya 29, aya 39. Ni mwendelezo wa nyuma, Allah tabaraka wa taala akiendelea kututhibitishia kama tunavyosema, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu walul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Allah kushuhudia ni kutubainishia kwa ayati hizi sharia na kuna ayati kaunia. Kwa miongoni mwa dalili ambazo Allah atuthibitisha kwamba yeye Allah ni mmoja, yupo na ni mmoja peke yake, miongoni mwazo ni hizi aya ambazo tunasomewa, lakini hizi aya zinakutaka wewe urifaa kurudi katika ayatul kaunia, mazingira yako yanathibitishwa na uhalisia wa Qur'an. Yaani kitabu cha Qur'ani kinazungumzia uhalisia wa maisha yetu na mazingira tuliokuwa nayo. Kinachozungumzwa humu juu ya Allah, thibitisha mwenyewe katika maisha yako ya kawaida, kuangalia katika hiyo mazingira ambayo unaishi. Huu ndio ukweli wa Qur'an, na hii ndio yakini ya muumini kwa Allah tabaraka wa taala.
Anasema Allah, wa min ayatihi, na miongoni mwa dalili nyingine zinazoonyesha kwamba Allah ni mmoja peke yake, muweza asiyeweza, mshindi asiyeshindwa, ndio mmiliki wa kila kitu, yeye ndio muumba. Annaka taral arda, wewe kuiona ardhi, khashi'atan, ardhi ikiwa nyonge, kame kwa lugha nyingine, khashia, nyonge, kwa maana ardhi kame, imechakaa, vumbi tupu, hamna mimea yote. Kuiona ardhi katika hali hiyo, fa idha anzalna alaiha almaa, pindi tutakapoteremsha kwenye ardhi hiyo, tukaiteremshia maji, ai maa almatar, maji ya mvua, ihtazzat, utaiona ardhi sasa inapasuka pasuka. Ihtazzat, inapasuka pasuka, inaachana. Warabat, na baada ya kupasuka utaiona sasa inavimba, inainuka. Warabat, raba, kupanda, inainuka juu. Ukiangalia ardhi imekufa, ardhi kame, nyonge kabisa, haina chochote. Kinapoiteremshia juu yake sasa maji ya mvua, ardhi hiyo utaiona inaanza kupasuka pasuka, mwisho wa siku inaanza kuvimba. Sasa unajiuliza, subhanallah, ardhi hii haina kitu, changa tupu, hata ukichimba huoni kitu chini, inakuja mvua, unaona ardhi hiyo inapasuka pasuka, mwisho wa siku ardhi inavimba kuja juu. Kuna nini? Allah anasema innal ladhi ahyaha, huyo ambaye ameipa uhai ardhi iliyokuwa amekufa haina chochote, akaipa uhai ikionekana kuwa hai, la muhyil mauta, huyo ndiye ambaye anayewafanya waliokuwa wafu kuwa hai kwa mara nyingine. Hii ndio Qur'ani. Kitabu hichi kinakuunganisha wewe na Mola wako, wewe na mazingira yako. Vitabu vingine vyote ambavyo vimeandikwa na wanadamu vinakuunganisha wewe na mazingira yako, lakini wewe sina Mola. Vinakutenga mbali kabisa na Mola. Lakini Qur'ani kitabu pekee chenye upekee wa hali ya juu, kina uniqueness ya aina pekee yake, kinakuunganisha wewe na Mola wako kiimani, lakini pia kinakuunganisha wewe na mazingira yako katika hali ya uhalisia, bali kwamba kweli Allah yupo, hivi ndivyo alivyoumba. Innal ladhi ahyaha la muhyil mauta, aliipa uhai ardhi baada ya kufa, ndio yule ambaye anayetoa uhai kwa mauti waliokuwa wamekufa wakaoza. Unaokataa wewe kwamba ukifa hutokuwa hai tena, unakataa. Basi yule aliyefanya ardhi iliyokufa kuwa hai ndio yule ambaye atakufanya wewe utakayekufa kwa chini ya ardhi umeoza, afu ukaja kuwa hai. Kwani hicho ambacho kimetoka kwenye ardhi baada ya kuwa ardhi imekufa kimeoza ati, lakini hicho hicho kilichooza kinakuja kuwa hai kwa mara nyingine, na wewe utazikwa ardhini, utaoza kama ilivyooza vingine vikawa hai, na wewe utakuja kuwa hai. Unapinga kitu gani? Innahu ala kulli shay'in qadir, ye Allah tabaraka wa taala ni muweza wa kila kitu. Katika suratu Ali Imran Allah anasema qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Kulillahumma, sema e Allah. Allahumma, neno Allahumma imetoka ya unida ya Allah ikawekwa nuni mimi mwenye dhamma, ndio maana ya ni kwenye neno Allah peke yake, sehemu nyingine huwezi kufanya hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni ya Allahu, yeye imetoka ikakaa mimi mwenye shadda ikawa Allahumma, ndio ile ile Allahumma, maana ewe Allah. Allahumma malikal mulki, wewe ndio mfalme wa falme, uliomiliki ufalme. Tu'til mulka man tasha, unampa falme mtakaye. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, na unamuondosha ufalme unayemtakaye. Wa tu'izzu man tasha, unampa heshima na utukufu unayemtaka. Wa tudhillu man tasha, na unamdhalilisha umtakaye. Biyadika alkhair, khairi zote ziko mikononi mwako. Innaka ala kulli shay'in qadir, we Allah ni mweza wa kila kitu. Wallahi ndugu zangu Waislamu, aya hii miongoni mwa sababu nzuri wanazuoni wanazungumza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa ndani ya Madina, makufari wamejiandaa kwa kujikusanya makundi kwa makundi, kundi la wanafiki, kundi la washirikina wa Maka na makafiri wengine, wakaungana, idadi yao wakafika idadi ya watu 10,000. Wanakuja kuivamia Madina, kumpiga vita Mtume salama ili kuilikisha Uislamu. Waislamu wakiwa 2,000 wanajeshi wanaokwenda kupambana na kundi la watu 10,000. Hapa ndipo akatoa rai Salman al-Farsi. Madina iko baina rabataiha, vilima viwili vyenye kokoto nyeusi nyeusi huku na huku katikati. Hao jamaa wakija wanatokea njia hiyo huko, sisi tuko wachache. Kwa hiyo pachimbwe shimo, likachimbwa shimo Khandak, ndio maana vita vya Khandak, Ghazwatul Khandak. Shimo lile limechimbwa, watu hawa walikuwa walikaaje? Walipimiwa bwana, watu 10 dhiraa 40, watu 10 dhiraa 40, watu 10 dhiraa 40, mpaka wanaunganisha. Watu wanachimba shimo kiasi ambacho wale jamaa wakifika, wale tayari shimo lishachimbwa, kwenye kila 40 kuna watu 10. Jamaa wakitaka kuja na wingi wao, idadi yao ya 10,000, tuweze kuwashinda. Hii ni mbinu imetumika, ujanja huu wa kivita. Akiingia kwenye shimo lazima atajiacha, usimuache mpaka akapanda, muwai kabla hajapanda, kabla hajamaliza kushuka. Katika watu 10 kile eneo basi muwai, ili kuwamaliza wote washirikina. Hili kwa mbinu iliyotumika. Sasa wakati wanachimba lile khandaki, swaba moja akakumbana na jiwe gumu sana, akawa anachimba na lishindwa, akaitwa Mtume sama, akasogea pale kuja kuangalia kweli. Sasa Mtume sama naye akachukua mtaimbo, naye anapiga lile jiwe, kupiga lile jiwe lile, ghafla moja ikatoka nuru kubwa sana. Nuru ile Mtume sema akasema, adhaa ali kusura Hira, hii nuru imeniangazia mimi nikaona majumba ya kifalme yalikuwa Hira. Hira wakati ni Iraki, miji ya Iraki huko. Fataki ya pili, lile nuru ikamwangazia kusuru ya Kaisar Rum, jingine Sanaa kwa Yaman. Baada ya maelezo hayo, Mtume salama akamwambia maswahaba, jamani nyie, amenijia Jibril akanipa tafsiri ya hizi nuru zilizotapaa katika ardhi hii, kwamba muda si mrefu sisi tutaikamata dunia kwa pembe zake zote. Makafiri washirikina walipoona Mtume sama anawashajisha maswahaba zake kuwajenga kwenye itikadi hiyo, kwenye imani hiyo, kama kawaida yao kuwavunja moyo wale wafuasi wasimamini Mtume salama, wakaendelea kawaida kuwavunja moyo, lakini maswahaba walikuwa wameshiba imani madhubuti kweli kweli, huwezi kuwadanganya. Sio sisi leo. Kwa walipoenda kuanza kuambiwa hayo kwamba jamani, nyinyi mnadanganya tu, hilo halipo. Huyu mkiambiwa na nyinyi mjiongeze kidogo. Hivyo kweli mnashindwa kulikabili jeshi la watu 10,000, mnaanza kuchimba shimo kwa woga, afu nyinyi mtawala dunia nyie, inaingia akilini kweli? Haihata haihata lima tuaduna. Huu ni uongo mkubwa sana, hili jambo halipo, nyinyi mwadanganywa. Ndipo ikashuka aya, qulillahumma malikal mulki, sema kuambiao ewe Allah ambaye wewe ndiye uliomiliki ufalme. Hao wote wafalme akina Kaisar akina nani, wote hao wako chini ya himaya yake Allah tabaraka wa taala. Wewe ndio unayempa ufalme mtakaye, unamuondosha mtakaye, unampa iza mtakaye, unamdhalilisha mtakaye. Kwenye kheri zote zipo kwa Allah tabaraka wa taala. Innaka ala kulli shay'in qadir. Aiga teremka kuja kuwapa nguvu zaidi maswahaba waelewe huu ndio ukweli, mahao ni waongo tu, ni kasumba zao tu. Sasa kwenye aya hii ndio Allah sasa anatuonesha mithili ya aya hii tunaizungumza hivi sasa. Anasema Allah tabaraka wa taala, tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layli wa tukhrijul hayya min al-mayyiti wa tukhrijul mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha bighairi hisab. Waislamu aya hizi wallahi, kama tunasoma Qur'ani tunafahamu tunachoambiwa au kilichomo, lazima imani yako hiyo kubwa siku zote.
Wewe unashiba yakini ya hali ya juu, unakuwa mtu wa ajabu kuliko watoto duniani, kwa sababu unaona wasioona watu wengine. Sasa hii ukitazama, tulijul laila fi nahari, Allah anaingiza usiku kwenye mchana na anaingiza mchana kwenye usiku. Vipi? Anaingiza vipi? Naam, kwa mfano kama sasa hivi kipindi cha joto, mara nyingi sana huwa mchana unakuwa ni mrefu zaidi kuliko usiku, na kipindi cha baridi inakuwa ni kinyume chake. Kwa hiyo miongoni mwa tafsiri za maulama akiwemo Abdullah ibn Abbas, kauli ya Allah tuliju laila fi nahari, Allah anauingiza usiku kwenye mchana, kipindi ambacho mchana wake ndio unakuwa katikati. Usiku unajulikana kwa masaa na mchana kwa masaa, ni ile equator ya kati, jua la utosi, basi inakuwa ni sawa sawa usiku na mchana. Lakini kuna wakati sasa kuna kuzidiana, Allah anamega usiku anautia kwenye mchana na mchana anautia kwenye usiku. Sasa anautia usiku kwenye mchana, unashangaa sasa muda wa usiku unakuwa ni mrefu zaidi, 12:30, 12 moja kasorobo mpaka moja kamili, jua lijatoka bado. Moja nao kuna dakika 10, 15, jua hilo linatoka hilo. Ina maana sasa usiku umeingizwa kwenye mchana. Watuliju nahara fi laili, anauingiza mchana kwenye usiku. Sasa hivi adhana alfajiri saa 11 kasoro dakika kadhaa, kama ni 5 10, basi adhana tayari unaikuta hiyo alfajiri inaingia muda huo. Kwa hiyo ukisali swala alfajiri ikishaingia 11:30 tu, kweupe, mchana umeingia kwenye usiku. Nani anafanya kazi hii? Anafanya nani? Mwanadamu. Ewe kiumbe, ewe makhluku, zingatia ukubwa na ufalme wa Allah katika ardhi hii. Mmiliki ni mwenyewe Allah, si mwingine yote. Wanadamu wote wangekuwa wanajua hakika hii, ama wasingeringa, wasingejiona, wasingejitukuza, lazima wangekuwa tayari wanyenyekevu kwa Mola wao mtukufu. Kama kiongozi lazima angekuwa na unyenyekevu hali ya juu, asingefanya lolote lile zaidi ya kumnyenyekea Mola mtukufu. Angekuwa makini sana, kwa sababu anajua yeye si lolote si chochote kinachofanyika, yeye hana uwezo hata kidogo wa kuzuia. Watukhrijul hayya min almayit, Allah anatoa kitu hai kwenye maiti. Subhanallah. Mfano mdogo ndio tunasema katika ardhi. Wa min ayatihi annaka taral arda khashiya, ardhi imekufa kame, lakini sasa kwenye kufa, kwenye chochote kisichokufa kunatoka kitu hai. Ukifukua ardhi mbona hamna chochote, imekufa. Muda mchache mvua inakuja, mmea unatoka ambao ni hai, unatweta kwenye kitu ambacho kimekufa. Huyo ni Allah tabaraka wa taala. Mwangalie mwanadamu, wanyama, ndege, mfano wao. Wewe unatolewa kwenye nutfa, nutfa mayit, tone la manii ambalo limekufa, si hai lile. Unakuja wewe kuwa kiumbe kupitia tone la manii. Kiumbe ndege anatoka kwenye yai. Ukiangalia yai kuna weupe ule na unjano, ndo yai hilo. Ndani ya upe na unjano anatoka kiumbe alikuwa hai, na mwana huyu anamove anakwenda. Huyo ni Allah tabaraka wa taala. Na kinyume chake sasa, watukhrijul mayyita min alhayy, hilo yai, hayo manii ni mfu, yanatoka kwenye kiumbe hai. Wewe mwanadamu, kuku hai anatoa yai. Watarzuku man tasha bighairi hisab. Huyu ndiyo Allah tabaraka wa taala. Wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'atan fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat inna alladhi ahyaha la muhyi al-mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Huyu ndo Allah tabaraka wa taala. Asema katika tafsiri yetu, wa min ayatihi, na miongoni mwa alama zake Allah, Kwamba yeye yupo, ni mmoja mwenye nguvu, mwenye uwezo asiyeweza, ni pweke aliyepwekeka. Adala ala adhamatihi, zinazoonyesha juu ya ukubwa wake na utukufu wake, wa tauhidi na upweke wake, wa ala qudratihi, na kuonyesha uwezo wake, ala alba'thi, kwamba yeye Allah ana uwezo wa kufufua viumbe baada ya kufa. Basi miongoni mwa alama zake ni hii, annaka tuayinu al-ardha, kwamba wewe unaiona kwa macho ardhi, la nabata fiha, haina aina yote ya mimea. Fa idha anzalna alaiha maa almatari, na kuiteremshia ardhi hiyo maji ya mvua, taharrakat, unaikuta hiyo inaanza kutikisika tikisika kwa kupasuka pasuka na kuanza kuvimba. Taharrakat bisababi numuwin almakhbu fiha min budhuri, kwa sababu ya kile kinachoota ambacho kimefichwa, makhbu, ukioni kwa macho, kimefichwa katika ardhi hiyo, min budhuri, katika zile mbegu, huioni, ukifukua huoni kitu, changa mtupu, lakini ipo katika ardhi imekufa. Allah anaifanya kuwa hai, tahamaki, unaona kitu kinakuja kwaye. Wartafat, na kuinuka ardhi hiyo. Innal ladhi ahya hadhihi al-ardha al-mayyita, yule ambaye anaipa uhai ardhi ambayo imekufa, bin nabati, kwa kuleta mmea ndani yake ikaota, la muhyil mauta, ndiye yule Allah ambaye anatoa uhai kwa wale wafu waliokuwa wamekufa. Wa ba'athahum lilhisabi, na yeye ndo atakayewafufua kwa ajili ya kuwalipa malipo yao hayo muwafaka waliofanya hapa duniani, kwa ajili ya hisabu wal jazaa, kwa ajili ya mahesabu na malipo. Wa innahu ala kulli shay'in qadir, na Allah tabaraka wa taala ni muweza wa kila kitu, hakuna cha kumshinda. La yujizu ihya'u ardhi ba'da mautiha, hai Allah hashindwi kuiwisha ardhi baada ya kufa kwake. La yujizu ihya'u ardhi ba'da mautiha, haimshindi kuifanya ardhi kuwa hai baada ya kufa kwake, haimshindi wala ihya almauta, wala kuhuisha mauti baada ya kuwa wao wamekuwa, yani kuwafanya mauti walikuwa wamekufa, kuwafanya kuwa hai, Allah hashindwi. Wa ba'thihim min quburihim, na kuwafufua wakitoka kwenye makaburi yao, hilo kabisa never, Allah alimshindi. Sasa wewe anakuthibitisha mwanadamu kwa macho yako ukiwa hai unaishuhudia ardhi iliyokufa, ukiangalia chini ardhi hamna kitu, mimea yote imeoza na huioni, lakini mwisho wa siku mvua ikinyesha mmea inaota, imetoka wapi? Na ilikuwa haipo ioni. Kadhalika wewe mwanadamu utakapozikwa kwenye ardhi, umezikwa usizikwe, lakini ukaoza kwa mchanga mtupu hujulikani, basi wewe utakuwa hai mithili ya ardhi ambayo imekufa, mmea ikatoka katika ardhi iliyokufa, na utakuwa hai vizuri. Si mnapinga nyie aina aidha kunna idhama nakhira, sisi tutakapokufuliwa sasa itakuwaje sisi? Utakuwa hai ndugu yangu, utafuliwa. Muogope Allah, ittaqillah. Innal ladhina, Allah sasa anasema haya tunayazungumza haya ndiyo maelekezo, ndiyo dalili na aya Allah kateremsha Qur'ani ituongoze sisi wanadamu. Mtume salama amepewa awaongoze watu kwa maneno haya ya Qur'ani, fadhakkir bil Qur'an man yakhafu wa'idi, wakumbushe watu kwa Qur'ani wanaogopa iko siku ya makemeo. Kwa hiyo Allah anasema sasa, wale wote wapinzani wanaokataa alafu kisha wanafanya propaganda kukataa ukweli, kuzipinga aya hizi kwa kupotosha maana isieleweke kwa watu, ili waendelee kuremain na upumbavu wao walikuwa nao, wanatumia kila aina mbinu. Allah anasema innal ladhina yulhiduna fi ayatina, wale ambao wanaopotosha ukweli kwenye aya zetu kwa makusudi, wako watu hao mpaka lana leo watu wanafanya mambo hayo. La yakhfauna alaina, Allah anasema maneno mazito haya, ana ukweli na ni kitisho kwetu sisi. La yakhfauna alaina, hao viumbe hao wanaofanya ujinga huu kupotosha ukweli, watu wasiuelewe ukweli kwa kuwa wasiamini, basi hawafichikani kwetu sisi, hawafichikani. Tumeomba sisi wafichikane? Sisi tuliwaumba? La yakhfauna alaina, Hawafichikani kwetu sisi, tunawajua kabla hawajafanya, watafanya lini, wapi na saa ngapi, tunawatambua sisi. La yakhfauna alaina afaman yulqa fi nnari, hivyo yule anayeremewa katika moto wa Jahannam kwa sababu ya kuikataa haki na kutengeneza propaganda watu wasiamini haki, akafanya mambo duniani ya kuwatoa watu kwenye haki, akaremewa kwenye moto, mtu wa aina hiyo, hivyo ni bora zaidi amma yati aminan yauma alqiyama, kuliko yule ambaye anayekuja siku ya kiyama akiwa na amani kabisa, aliridhiwa na Mola. Nani bora zaidi katika wawili hawa? I'malu ma shi'tum, natishwa, tunatishwa Islamu. I'malu ma shi'tum, enyi washirikina, enyi wapingaji, enyi makufari, enyi wanafiki, enyi waovu, fanyeni mtakavyo. Kheri inajulikana, shari inajulikana. Kwa hiyo fanya unavyoona wewe, sahi kwa upande wako, hiari yako. Innahu, hakika yeye Allah tabaraka wa taala, bima taamaluna basir, yote mnayafanya Allah yuwaona vyema. Kazi kwako mwenyewe, wewe mwenyewe sasa, lakini fanya unavyotaka wewe, hauzuiliki, fanya. Sasa Muislamu, aya kama hizi, kwa nini upate tabu? Kwa nini uumie sana? Fala alaka bakhu nafsaka alla yakunu mina, isikushughulishe wewe, lingania, fanya kazi ya dawa. Mtu hasikia aone, usiteseke ukaumia ukafa kwa ajili yake. Usifikie hatua hiyo. Muone huruma, msaidie, muombe kwa Allah, lakini usifike pale ukajitesa ukasononeka kupita kiasi mpaka ufika pala kutaka kuangamia kwa sababu ya huzuni. Kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ndo aliyeumba na amempa chosi hiyo mwanadamu. I'malu bima ma shi'tum, fanyeni muyatakayo. Khairi iko wazi, shari iko wazi, lakini innahu bima ta'maluna basiri, ya Allah kwa myafanyayo yuwaona, yuko macho kabisa. Fanya kazi yako. Inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirata walula. Wewe uongofu ni sisi, huna uwezo wa kufanya mtu aongoke. Usiteseke kwa hilo, fuata taratibu tu basi. Anasema innal ladhina yumiluna fi ayati llahi ani sawabi, wale ambao wanaozikengeusha wanaozipotosha aya zetu kwenye ule ukweli, biinkariha, kwa kuzipinga, watakdhibi biha, na kuzikanusha, wataharifiha, na kuzigeuza. La yakhfa haluhum alaina, hali yao hiyo kwetu sisi haifichikani. Fanahnu na'lamuhum, sisi tunawajua vyema. Afman yulqa fi nnari, ama yule anayeremewa katika moto, afdal amman yati yawm alqiyama aminan min aladhabi, au yule anayekuja siku ya kiyama akiwa ana amani na adhabu ya Allah, nani bora zaidi? Kwa hivyo hili swala si la kujibu, uzingatie, ujielewe. Hivyo wewe endelea na kufuru zako, pindisha, haribu, vuruga, mwisho siku ingie motoni, na mwenzako akawa mtiifu akaenda peponi, akaenda akhera kwa amani kabisa, hakuna vitisho. Tangu anakufa anapata amani, mpaka anafika katika uwanja wa hesabu anapata amani. Hali ngumu yeye anapata amani, anakaingia peponi, yuko katika hali ya amani. Sasa wewe na mtu aina nani bora? Nani alikuwa bora zaidi? Ni hilo tu. Kiwanadamu tumekuwa wakaidi, tunafanya tunavyotaka sisi. I'malu ayuha nnasu, fanyeni, tendeni enyi watu, ma shi'tum min khairin wa sharri, mtakavyo, ikiwa khairi au shari. Faqad bayyana lakum alkhaira wa sharra, sisi tumeshabainisha kwenu nyinyi khairi na shari. Inna Allaha bima ta'maluna minhuma basir, yote myafanya katika hizo kheri au shari, Allah anajua vyema, yuko macho kabisa. La yakhfa alayhi shay'un min a'malikum, hakifichikani kwake chochote katika matendo yenu, kwa Allah hakifichikani, ni wewe mwenyewe tu. Innal ladhina kafaru bidhikri lamma jaahum. Ndugu yangu, hii Qur'ani Qur'ani kitabu cha Allah, subhanallah. Kibebe, shughulika nacho, dumu nacho, lala kwa Qur'ani, amka kwa Qur'ani, tembea kwa Qur'ani. Allah anasema innal ladhina kafaru, wale waliopinga na kukanusha na kukataa bidhikri, hii Qur'ani, lamma jaahum, pale ilipowajia kufaru Quraish, wanajua vyema lugha ya Kiarabu, Qur'ani imeteremshwa kwa lugha yao fasaha ya Kiarabu, wanaitambua, lakini wakaikataa kwa makusudi na wakatengeneza propaganda za kupitisha ukweli, kupotosha ukweli, mashairi, urithi, uchawi na mfano kama huo. Hizi ni propaganda za kupotosha ukweli kwenye aya tukufu za Allah tabaraka wa taala. Waqala alladhina kafaru la tasma'u lihadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun, wakasema wale waliokufuru, jamani nyie msitege sikio mkamsikiza jamaa kwa hii Qur'ani, mkifanya hivyo la'allakum taghlibuna, mtashinda. Kunaona sura hii tangu tumeanza mtiririko wake, baada ya makufari kutengeneza propaganda na kuona nini tutafanya ili kumzuia huyu bwana, akatafuta mtu mwenye fasaha, Utuba, nenda kaongee na bwana huyu aondoke huku, atuachie sisi tuendelee na mambo yetu. Akaenda mwenye fasaha yake, kasema, unataka riasa, unataka mali, unataka hizi ukubwa, unataka mke, una maradhi, situkusaidie, lakini acha na masuala haya. Ambia Utba, hal faraghta, umemaliza? Ndiyo. Kamsomea sura hii Fussilat, na hivi ndivyo inafafanuliwa. Utba anarejea, ameenda kafiri, anarejea muumini safi kabisa, kabadilika kabisa, huna vya kumwambia. Jamani, ule mtu hapana, ule ukweli mtupu haupingiki. Innahu ya'lu wala yula alayhi, alichokuwa nacho Qur'ani iko juu, haitokaliwa na chochote. Athibitisha yeye naye ni kafiri, ameshakubali ukweli, hakuna jinsi. Ameenda kwa nguvu zote akiamini ya kwamba yeye sasa anakwenda kumweka sawa kiumbe huyo, kumbe hajui, kumbe kiumbe yule katumwa na Allah, maneno yale ni ya Allah, yeye kaumbwa na Allah, utamshindaje yule? Haiwezekani. Wa innahu lakitabun aziz, hiyo dhikri hiyo Qur'ani hiyo ni kitabu, tena kitabu ambacho ni aziz, ni madhubuti, kina utukufu kweli kweli, na aziz kwa maana nguvu yake hakuna wa kupindua maneno haya, hakuna hata zama za sayansi na teknolojia, hakuna kugeuza, hakuna. La kitabu na aziz. Tayib, innal ladhina kafaru bidhikri lamma jaahum wa innahu lakitabun aziz, hakika wale waliokufuru, waliopinga, walioikataa Qur'ani baada ya kuwajia, wa innahu, hakika hiyo Qur'ani, la kitabun aziz, ni kitabu madhubuti sana, kitabu kitukufu, hakina kasoro, kitabu chenye nguvu ya hali ya juu, ni ngome madhubuti, haivamiwi kizembe hata mara moja, sababu kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Innal ladhina kafaru bilqur'ani, walioipinga walikanusha Qur'ani, lamma jaahum, ilipowajia, min indillahi, kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, la mu'adhabuna yawma alqiyama, hao wataadhibiwa siku ya Kiyama. Wa innahu lakitabun aziz, wa innahu lakitabun azizun, hicho ni kitabu madhubuti kitukufu kisichokuwa na kasoro, manii, tena ngome madhubuti yenye kuzuia shari zote, aina yote ya ubaya. Manii, kitabu hicho kinazuia, hakifikwi. Na mwenye kuishughulikia Qur'ani naye anakuwa ni manii, ni ngome. La yastati'u muharrifun, hawezi mpotoshaji, an yuharifahu, akakipotosha kitabu hicho. Wala mubaddilu, wala hawezi mwenye kubadilisha, an yubadila, kukibadilisha hawezi, hawezi.
Mpotoshaji hawezi kupotosha, mwenye kubadilisha hawezi kubadilisha, hawezi. Aliyepinda hawezi kupindisha kitabu hichi, aliyepotoka hawezi kupotosha kitabu hichi hata mara moja. Watu aina yote, munharif, muharrifun, mpotoshaji aliyepinda, au munharif, mtu yote ile, awe mnafiki yuko ndani ya jamii au nje, mkafiri, hawezi, hathubutu hata mara moja. La yatihi albatil min baini yadayhi, Qur'ani haijiwi na uzushi mbele yake wala nyuma yake. Subhanallah, la ilaha illallah. Huu ni ukweli. Waislamu, qasati qulubuna, nyoyo zetu zimekufa, hazithibitishi ukweli huu. Waislamu, billahi alaikum, hathubutu mtu yeyote awaye, awe ana maarifa kiasi gani, ana nguvu kiasi gani, awe kiumbe huyu ni binadamu, awe ni jini, au yote awaye, hawezi hata mara moja kuisogelea Qur'ani akataka kuipotosha Qur'ani. Hathubutu. La yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfi, kona zake zote, yani nyanja zote ambayo Qur'ani imezungumzia, kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni, hawezi mtu hathubutu kubadilisha hilo. Huu ni muujiza pekee, na ndio maana Qur'ani imeshushwa kwa lugha ya Kiarabu, itaendelea kusomwa hivyo mpaka kiyama kitasimama. Atakayekuja kutranslate haitokuwa Qur'ani, ni maneno yaliyotafsiriwa kwenye Qur'ani, bado uriji iko pale pale. Hii ni miongoni mwa siri ya hifadhi ya Qur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, qala Allah subhanahu wa ta'ala, qala al-haqq subhanahu wa ta'ala. Anasema hivyo Allah tabaraka wa taala. Uislamu, kwa nini ukweli huu haugani kwenye nyoyo zetu tukawa na yakini? Maanake yote mwenye yakini kweli hachezi katika ulimwengu, atakuwa makini muda wote. Qur'ani ndio hii na ndio ukweli, na namueleza kwa kuwa nyoyo zetu zimesusua, hazisikii kila ukisema, basi tuko vile vile, hatubadiliki hata kidogo. Na maneno ya Allah tunayo haya. La yatihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamidi. Qurani hii ni uteremsho. Kwa nini hautofanywa aina yote ya ubabaishaji? Ni uteremsho tokao kwa yule Allah Hakim, mwenye busara kubwa. Huwezi kuwa na busara ile wewe una experience kubwa, unajua kila kitu, ndio huyo Allah. Sasa wewe Allah anajua, ndio Mungu anajua kila kitu, uzushi wote kama yeye anajua, atawezaje mtu kubadilisha yeye? Hamidi, na yeye ndio anayeshukuriwa na kila kitu. Hamidi, mwenye kushukuriwa, mwenye kusifiwa. La yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfi binaqsi, kwa kuipunguza Qurani au ziada au kuzidisha au tabdil au kuibadilisha au taharifi au kupotosha, kugeuza, haiwezekani. Tanzilun min hakimin fi khalqihi, imeteremshwa kwa yule ambaye mwenye hekima katika kuumba kwake, kaumba mambo kwa hekima, watakdiri na kule kukadiria kwake, watashrii na kuweka kwake sheria, ni mwenye busara kubwa sana. Mahmudu ala kulli hali, yeye anasifiwa kwa hali zote. Walama dhakara Allahu subhanahu wa ta'ala hala almukadhibina bilkitabi, hali ya wale wanaokadhibisha kitabu hichi, sabbara rasulahu, kampa uwezo wa kusubiri mtume wake, wasallahu, na akamliwaza, bima kana yalqahu min qablihi, bima kana yalqahu man qablahu, kwa yale ambao walikuwa wanapana walikuwa kabla yake, ikhwanuhu min ar-rusuli, wale ndugu zake miongoni mwa mitume, mina takdhibi, na ule kukadhibishwa, wasukhuria, na kudhalilishwa, waliftira, na uzushi dhidi yao. Faqala ta'ala, Allah tabaraka wa taala akasema, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika. Ma yuqalu laka, kila kinachosema kwako wewe na washirikina wa zama zako, Ndicho kile kile ambacho kimesemwa na washirikina kwa mitume walikuwa kabla yako. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablika, hakisemi kwako au kinachosema kwako wewe na washirikina wa zama zako, makafiri wa zama zako, ndiyo kile kile ambacho kimesemwa kuambiwa mitume waliokuwa kabla yako. Maneno yao ya dharau hayo hayo, kejeli ndio hiyo hiyo, kasumba ndio hizo hizo, visho ndio hivyo hivyo, kila kitu ndio hicho hicho wamefanyiwa wenzio kabla yako. Ondosha hofu, haya ndio maisha, ndio sunna ya mitume. Inna rabbaka, hakika Mola wako, ladhu maghfiratin, ni mwenye msamaha kweli kweli kwa wote watakaorejea kwake yeye. Wa dhu iqabin alim, na yeye mwenye mateso yenye maumivu makali sana kwa wale wote watakaoendelea na viburi vyao wasirejee kwako Allah. Hao adhabu yao ni kali na yenye kuumiza sana. Inna rabbaka ladhu maghfiratin wa dhu iqabin alim, kama Mola wako ni mwenye msamaha kwa waliokuwa tayari kusamehe wenye kutubia kwake. Wa dhu iqabin alim, na yeye mwenye mateso makali yenye maumivu kwa wale wote wasiotaka kurejea kwa Mola wakaendelea na viburi vyao katika ardhi hii. Ma yuqalu laka ayuha rasul, kinachosema kwa wewe mjumbe wa Allah, mina takdhibi, katika kukadhibishwa, illa ma qad qila lirusul min qablika, ni kile ambacho kimesema kuambia mitume kabla yako. Fasbir, subiri ewe Muhammad, fa inna rabbaka ladhu maghfiratin liman taba ilayhi, Allah ni mwenye wingi wa msamaha kwa watakaorejea. Kwa hiyo hawa wanaendelea, wewe subiri, usikate tamaa, inshallah wakirejea Mungu atawasamehe, wala sio sisi wote. Mimi ni badi katika waja wake Allah tabaraka wa taala. Wadhu iqabin muwajjihi, na mwenye adhabu yenye kuumiza. Liman asarra ala dhunubihi, atakayeendelea akashikilia kufanya dhambi zake, walam yatub, na hakuweza kutubia, basi Allah tabaraka wa taala ni mwenye mateso makali sana kwa watu wa aina hiyo. Faniyadhu billahi min dhalika. Waislamu, wallahi haya maneno ingekuwa yanatuchoma kweli kweli, tukajawa na yakini kuyatambua kweli kweli, basi huu ulimwengu tungeishi kwa adabu moja kubwa sana. Ama wallahi law alima al-anamu lima khuliku lamma ghafalu wa namu, hayatun thumma mautun thumma ba'thun thumma mizanun wa ahwalu al-qiyama. Subhanallah. Ama anasema viumbe wanadamu wengejua kwa nini wameumbwa na wakati katika ardhi, nini hasa kimefanya waumbwe, kitu gani? Wangejua hasa, wasighafilika tu na katika dunia hiyo, wakafanya wanavyotaka, wakajisahau, wakalala wala wasiwasi wote. Hayatun, maisha yako una uhai hivi sasa. Thumma mautun, kisha utakufa wewe. Thumma ba'thun, si mwisho utafufuliwa. Thumma mizanun, kisha kuna mizani utapimiwa wewe. Kisha baada hapo sasa haijulikani tutakwenda wapi. Farikun fil janna wa farikun fi sa'iri, kundi peponi, kundi motoni. Hii ndio ahwalul qiyama, haya ndio mazingira siku ya kiyama. Hasa ukweli ndio huu, na huu tunausikia, tunauona kila siku, lakini matatizo tulikuwa nasi leo, wa nahnu idha umirna au nuhina ka ahli al-kahfi, sisi tukiimizwa, tukiamrishwa, tukikatazwa, tunakuwa sawa na watu wa pangoni. Aiqadhu niyam, tuko macho lakini maskini ya Mungu hatupo kabisa. Ya Rabbi, tusijile kwa miongoni mwa watu wa aina hiyo. Tufike hapa leo insha Allah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.